Yesu Kristo, kwa upendo wa Kristo. Basi kabla sijaanza, tuna mwenzetu mmoja, mama mwenzetu anaitwa Joyce Sudi, ameturahisishia mambo ya mapishi hapa. Mwanamke jiko, si ndio? Basi kuna mambo hapa madikodiko, jifunze mapishi namba 1 na Joyce Sudi, huyu mtangazaji wa Tumaini Media, ana kipindi chake cha madikodiko kile cha saa 6 mchana nakisikilizaga. Basi amerahisisha tupate kitabu hiki na Tumaini, bei yake ni rafiki kabisa, 5,000, unapata elimu ya bure. Basi lengo la mazungumzo nataka niyaseme ni mafupi sana, na hasa ni baada ya kupata malalamiko na pengine maswali hapa na pale, na hasa tunapokuwa katika vikao ya aidha halmashauri ya WAWATA au kwenye mkutano, basi mawazo na maneno hayo yametokea. Tukasema ni vizuri akina mama wote mtakapokutana leo hii hapa tuweze kuambiana, unapokuja kwenye hija unakuja kufanya nini, na ujiandae kupata kitu gani na nini maana ya hiyo hija. Kwa hiyo nitazungumza maneno machache sana, lakini zaidi ni kukumbushana yale ya msingi, yale ya msingi ambayo tunapaswa kuyatenda, tunapaswa kuyazingatia kwenye hija. Labda naweza la kwanza, naomba kila mama aliyeko hapa, hata kama ni msichana, binti uliyoko hapa, naona kuna hata kwa kizito, naona kuna mabinti wengine hapa. Hebu muulize mwenzako umekuja kufanya nini? Muulize tena. Naomba swali hilo jirudishie mwenyewe, nimekuja kufanya nini? Kwa nini niko hapa? Mtakatifu Bernardo alikuwa ni abati wa Clairvaux huko, alikuwa ana swali hilo kila siku asubuhi anajiuliza ili kuweza kutafanya tafakari ya maisha yake. Umekuja kufanya nini? Na alikuwa anatumia neno la Kilatini ambapo kidogo tutawafundisha neno la Kilatini kidogo tena. Maneno matatu tu. Ad, sema wote kwa pamoja, quid venit. Ad quid venit. Sasa Bernardo alikuwa anajiuliza hivi, Bernardo ad quid venit. Sasa wewe jiulize mwenyewe kama mimi Joseph ad quid venit. Jiulize na wewe hivyo hivyo. Ad quid venit. Kwa nini uko hapa? Kwa nini uko hapa? Umekuja kutembea? Umekuja kuuza sura hapa? Umekuja kuogelea? Wengine wanataka kuogelea kule. Uongo uongo kina mama? Ehe. Je, umekuja hapa kutafuta chakula kizuri leo? Umekuja kwa ajili ya kufanya shopping? Kufanya nini? Kusali. Umekuja kwa ajili ya hija. Tunapoandika katika ratiba yetu ya mwaka tunasema ni hija ya WAWATA Bagamoyo. Sasa neno hija kwa tafsiri ya haraka haraka ni safari. Safari kama unavyosafiri, kama ndugu zetu walio Kilimanjaro wanaanza kuhangaika sasa hivi kuandaa safari za kuelekea huko. Bahati mbaya siku hizi sio Kilimanjaro, hata wengine nao wanaendaga kwao, tushawaambukiza. Tunashukuru Mungu. Wachaga oye. Tuwaambukiza na wengine siku hizi nao wanapenda kwao siku hizi nako utasikia na Waya nao wanaenda, Wasukuma nao wanaenda, Wahehe nao wanaenda, lakini ni safari. Hija ni nini? Safari. Lakini si safari kama safari yoyote, ni safari ya kiroho. Safari ya nini? Kwa hiyo tumetoka Dar es Salaam kuja hapa Bagamoyo, si safari, ni safari ya nini? Lakini safari hii inaakisi nini? Safari hii maana yake ni nini? Safari hii inaakisi mwendo wetu tunapokuwa duniani kama wahaji. Anatuambia Mtume Petro katika waraka wake wa kwanza, sura ya
Tupite kama kwa aya 17, tupite tena kama tu wasafiri mahali hapa duniani. Sasa safari hii maana yake ni inatupeleka mahali fulani, inaenda kutuunganisha na kitu fulani. Hapo unaposafiri unakuwa unaenda mahali fulani, Kama nilivyosema, hao wanaenda kwa kwao sio kufanya kitu gani, ingawa sababu za kuishi sio na kuishi kweli sijui. Ni bahati mbaya sio kufika kwa kwao Wachaga, lakini basi mimi ni Mzaramo, mimi sio Mwananyamala, nimekuwa Mwananyamala, kwa hiyo mimi sio Mchaga, sawa? Mimi ni Mzaramo, sawa, kama tuna jina Mosha, lakini mimi ni nani? Mzaramo. Wana lengo lao la kwenda huko kama ni kukutana na ndugu na kadhalika. Lakini vile vile hata sisi tunapokuwa tunafanya hija, maana tuna lengo la kwenda kukutana na Mungu. Tuna lengo la kwenda kuunganika naye. Tuna lengo la kwenda kujikuza kiroho. Tuna lengo la kwenda kutafuta baraka. Tuna lengo la kwenda kupata neema. Ndio mmalizia kusema kwamba mimina neema, sio? Zimimina wakati wote tuje kupata neema hizo mahali hapa. Sasa
Ni mambo gani ambayo unapaswa kuyafanya kwenye hija? Na hilo ndio ambalo la msingi ambalo nataka nilizungumzie leo hii. Safari yoyote ya kiroho, hija yoyote,
safari nyingine yoyote ile.
unajua unaenda kufanya kitu gani, unaandaa kama ni begi na nguo na kitu gani na kutafuta zawadi za kupeleka huko na kadhalika na kadhalika. Au kama ni mfanyakazi unaenda kwenye semina safari, labda tuseme kwenye semina Dodoma, lazima uandae makarabasha yako vizuri na kadhalika. Vile vile hata safari ya kiroho unapaswa ujiandae kiroho. Na ninaposema maandalizi ya kiroho ni kwanza kuwa na nia ndani yako, kuwa na nia thabiti, usije tu Bagamoyo. Ndio maana nikasema kwamba jiulize, umekuja kufanya nini? Umekuja kutembea tu hapa? Una nia gani mbele ya Mwenyezi Mungu? Unamletea nini Mwenyezi Mungu hapa Bagamoyo leo hii? Hapa kwenye mlango wa imani tunaleta nini kwa Mwenyezi Mungu? Lakini pamoja na hayo, ili neema hiyo unayokuipata hapa ikae ndani mwako, ni lazima vile vile ujiandae katika roho yako, manake ujitakase, manake ujiweke sawa sawa, hizo neema utakazozipata zipate nafasi ndani ya roho yako. Na mara nyingi huwa tunasisitiza, nakumbusha hata tulikuja hapa tuliwaambia viongozi, nakumbuka mkutano wa mwisho kwamba ni vema kwa parokiani siku moja kabla au siku mbili kabla mkafanya maandalizi hata kuambiana mnaenda kufanya nini Bagamoyo, mkawaomba viongozi wenu wa kiroho, mapadri waweze kuwaungamisha. Lakini basi tunajua kuna wengine tutajisahau, ndio maana tumeomba mababa mapadri wamekuja na wengine watusaidie kwa wale wachache waliobakia, tukiamini kwamba wengine wote hapa tumejiandaa, tumejiweka sawa sawa. Sababu bila maandalizi hayo hatuwezi kuenda. Bila maandalizi hayo itakuwa ni kama outing tu. Hija si outing. Sawa? Hija sio picnic. Hija inakusudia kupata mafaa ya kiroho. Kupata manufaa ya nini? Ya kiroho. Na hivyo unapaswa kuepuka mambo kadhaa unapokuja kwenye hija. Usiende kwenye hija kama nilivyosema, kama pikniki au kama safari fulani nyingine yote ya kawaida. Lazima uje kwenye hija ukijua kwamba unakuja kufanya tendo la kiroho ili upate mafaa ya kiroho. Sasa uepuke nini? La kwanza, epuka kufikiri unapoenda kwenye hija utapata starehe na raha. Sababu hija vile vile inahusisha toba, inahusisha mageuzi. Kwa wakati mwingine inakudai vile vile na wewe mwenyewe kujitoa sadaka, inakudai na wewe mwenyewe kuweza kufanya vyema zaidi, kufanya ambacho kitakuumiza, kitakuwa kama malipizi kwako. Kwa hiyo usifikiri ukija hapa basi nije ni baharini, tutaogelea, tutafanya hivi, tunapoteza maana hiyo ya kuja kufanya hija. Tulikuwa tunaongea wakati fulani na baba mkurugenzi wa utume wa walei, alikuwa anatupa semina hiyo hiyo wakati fulani sehemu fulani, tukakumbusha jambo fulani la msingi sana. Hasa kwa mfano wale wanaendaga hija nchi takatifu au sio wanaenda Roma au kadhalika na nini, wengine wanachukulia kama sehemu ya kufanya shopping. Utasikia naenda hija Roma, hebu nipe hela fulani. Wakati mwingine sema padri, utasikia je, niondoke na hela kadhaa ili tukanunue mavazi ya misa, tukanunue su monstrance,
Tukanusu kitu gani na kadhalika na kadhalika. Hivi ndio malengo ya hija hayo? Is it for shopping? No, si kwa ajili ya manunuzi. Yanaweza ikatokea manunuzi, lakini kama jambo ambalo ni la baadaye au la ziada. Sababu wakati mwingine watu wanaweka msisitizo zaidi katika hilo ambalo ni la ziada kuliko lile la msingi. Tunaenda hija wakati mwingine hata nje ya nchi, tunaona tunakuwa na hija za vijana, wakati mwingine tunaenda na kina mama na kadhalika, hata na akina baba au waumini kwa ujumla. Tunaona jinsi ambavyo watu tunapoenda kwenye mazoezi ya kiroho wanapokuwa hawana ule umotomoto ule uchangamfu, lakini tunapofika sehemu sasa tunaingia kwenye shopping, wanapokuwa na uchangamfu na kuanza kuulizia maduka yako wapi. Kwa mfano tulikuwa tuko kule Roma, wakati tumefanya hija tumemaliza kila kitu, tukasema basi kesho ni siku ya kufanya ya kupumzika na kujinunulia vitu fulani fulani. Tulisumbuliwa kweli, tulikuwa ambao tumeshaishi Roma. Father tuonyeshe sehemu fulani, Father tuonyeshe hivi. Kama mbona siku zile zilizopita za nyuma sikuambiwa wapi kuna kitubio, wapi kuna sehemu gani ya kusali, wapi kuna rehema gani. Lakini leo siku ya shopping tunakumbuka na kuulizwa kweli kweli. Unaweza kuona kwamba huyu mtu ameenda kufanya nini humu kanisani? Ameenda kufanya nini safari hii? Tuepuke kufanya hija kama sehemu ya mapumziko. Hija si mapumziko. Kwenye safari upumziki, si ndio? Anasafiri anapumzika? Hapana, hija si mapumziko, ni mchaka mchaka mwanzo mwisho. Hapo wanaposema mtoto wa mtaani, mchaka mchaka mwa mwi. Sawa? Mchaka mchaka nini? Mwa mwi. Mpaka unaporudi. Yaani kurudi hija ndio unahitaji mapumziko kweli. Umechoka. Sababu ulikuwa unasafiri, unatembea. Mwili unasafiri, roho inasafiri. Ukisharudi hapo sasa ndio pumzika, ushukuru Mungu kwamba walau nimetimiza lengo langu, nimetimiza wajibu wangu. La mwisho ambalo ningependa nizungumze haraka haraka kwa sababu ya muda ni jambo ambalo tunalipata kwenye hija tunazozifanya, kwa sababu nataka niliunganishe na kile ambacho tunaanza kukiadhimisha sasa. Tumeingia mwaka mtakatifu. Mwaka 2025 ni mwaka mtakatifu, ni jubilei kuu ya kanisa. Tunafahamu jubilei inaadhimishwa kila baada ya miaka 25, ndio? Tuliadhimisha mwaka 2020, mwaka 2000, sasa 2025 tunaadhimisha jubilei kuu, na tarehe 24 mkesha wa Christmas mwezi huu Baba Mtakatifu atafungua rasmi mlango kule Vatikani, na baadaye tutafungua katika majimbo na maparokiani kuashiria kufungua mwaka mtakatifu. Na katika mwaka huu mtakatifu kutakuwa na hija mbalimbali, na ndani mwake kuna kitu kinachoitwa rehema kamili, jambo ambalo watu wengi sana linawasumbua na kujiuliza, hiyo rehema kamili ni mdudu gani? Rehema kamili ni nini? Rehema kamili au kwa Kiingereza unasema indulgences, ni msamaha wa adhabu za dhambi zilizoondolewa na kanisa. Maana ukienda kuungama ukiondolewa, tunapewa malipizi, si ndio? Si ndio dhambi, si ndio adhabu zenyewe zile? Sasa yaani malipizi lazima utimize kikamilifu. Lakini wengi wetu huwa malipizi yale hayatimize kikamilifu. Wakati mwingine tunafikiri kusali Salamu Maria tano, nafikiri rahisi rahisi kweli. Nimepata Salamu Maria tano. Tena fadha kanipa mbili tu. Nimepata Salamu Maria nje amina. Salamu Maria, kumbe hatujatimiza kikamilifu. Kwa hiyo tuko wengi ambao tunafikiri tumetimiza malipizi, kumbe bado adhabu zile hatujafanyaje? Hatujazikamilisha. Ndio kanisa limeweka mrija huo wa neema kwetu sisi, hiyo rehema kamili, ili iwe ni msaada wa kupata msamaha kwa hizo dhambi zilizosamehewa, kwa msamaha kwa adhabu ya hizo dhambi zilizosamehewa. Maana unapofanya kosa kuna athari mbili. Kuna kosa hilo ambalo umelikosa, lakini vile vile kuna athari uliyoisababisha. Ukiungama, ukiondolewa dhambi, maana ile dhambi imeondolewa, lakini ile athari bado ipo, lazima uilipie. Ndio maana inaitwa malipizi, lazima uilipie. Sasa wakati mwingine hatuilipi sawa sawa. Ndio nafasi hizi za hija zinatusaidia, tunapata rehema kamili, inatusaidia kuweza kufikia iko kiwango cha kupata hiyo rehema kamili, kupata msamaha kamili wa hizo adhabu. Na kuna aina mbili za rehema kamili.
Kuna aina mbili za rehema. Kuna rehema hafifu na rehema kamili, au rehema pungufu na rehema kamili. Pungufu maanake zinaondoa tu baadhi, na zenyewe ni kwa matendo fulani, matendo ya huruma. Tumesisitiziwa hapa wakati ule wa somo la kuhusu matoleo. Umesikia kwamba kutoa matendo ya huruma, unafanya matendo ya huruma, kuna namna fulani pale unapata rehema zile pungufu. Lakini ili upate rehema kamili, yako mambo kadhaa ya kuzingatia. La kwanza, lazima kwanza uwe na nia hiyo ya kupata rehema kamili, aidha kwa kufanya safari ya hija kama tulivyofanya leo, lazima, au pengine labda kufanya sala fulani au kwa kipindi fulani, kama tutakapoingia katika mwaka mtakatifu, kutakuwa na fursa mbalimbali tutakazozipata za kupata hizo rehema kamili. Lakini ili upate hiyo, kuna mambo mengine ya kufanya. La kwanza ni kuungama. Na ndio maana tunasisitiza sana watu wanapokuja kwenye hija waungame, ili aweze kupata fursa ya kupata rehema kamili. La pili, kupokea ekaristi takatifu katika adhimisho la misa hiyo ambayo utapata rehema kamili. La tatu ni kusali kwa nia za Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu kila mwezi ana nia zake kwa ajili ya kanisa zima. Kwa hiyo unasali kwa nia zake. Sasa nia unaweza kusema sitazifahamu, utazifahamu vipi? Sio lazima kuzifahamu. Cha msingi unganika naye kwa kufanya yafuatayo: sali kanuni ya imani, sala Baba Yetu, sala Maria na atukuzwe. Ukisali kwa nia ya nani? Ya Baba Mtakatifu. Ukitimiza hayo na kufanya tendo hilo la kiimani unalolifanya na pengine kufuata yale ambayo yanapaswa kuyafanya kwa ajili ya kupata rehema au kwenye hija yoyote au matendo mengine yoyote yale, unapokea rehema kamili, unapokea huo msamaha kamili kwa ajili ya adhabu ya dhambi zile ambazo umezitenda. Ni jambo ambalo tunalisikia sana kwenye kipindi cha mwaka huu. Tulishiriki jambo hilo, tujifunze zaidi ili mwaka huu mtakatifu utakapopita usitupite bure. Nihitimishe, mama zangu, wadogo zangu mlioko hapa, wanangu mlioko hapa, nawaomba tutambue na tukumbuke daima, unapokwenda kwenye hija, jiulize unakwenda kufanya nini. Jiulize kwa nini uko hapa, ad quid veniti, ili utimize yale ambayo unapaswa kuyatimiza, ili mwisho uweze kupata manufaa ya safari yako hiyo ya kiroho, uweze kupata wokovu ambao ndio kielelezo na ni ukomo wa safari zote tunazozifanya au matendo yote ya kiimani tunayoyafanya. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ninawaalika sasa tujiandae kwa ajili ya ibada ya misa takatifu ambayo tutaianza dakika chache zijazo. Baba Askofu ashafika, mapadre washajiandaa, basi tujiweke sawa sawa. Hata wale wanaotangaza basi watangaze matangazo machache ya muhimu sana. Yale biashara naweza kayapumzisha kidogo sasa hivi, tuzaidi tuongeze zaidi mambo ya kiimani imani, ili basi tuanze ibada yetu ambayo ndio kilele na hitimisho ya hija yetu hapa Bagamoyo. Asanteni.